Unaambiwa penzi la Marioo na Paula Kajala linazidi kushamili kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Moja ya penzi ambalo inaonekana wanazidi kupendana sana kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Moja ya video ambayo wameiposti imeonyesha wakiwa pamoja, wakiwa wapo sinema, wanatazama movie kwa pamoja, lakini kwa mbali walikuwa wanasikiliza nyimbo ya Barnaba Ninampenda, moja ya nyimbo safi sana ambayo imetoka siku za hivi karibuni ya kwake Barnaba, na sisi tumependa tukusogezee moja ya nyimbo hiyo ambayo alikuwa anaisikiliza wawili hawa, yani kati ya Marioo na Paula mwana wa Kajala. Ni hii hapa.
Leo kopa letu
Wanakuambia kopa letu ni kubwa,
kubwa jamani, limetoshelea,
kopa letu limetosheleza jamani,
hakuna space ya kuchiti,
hakuna space ya kuchiti,
space ya usaliti.
hakuna space ya usaliti jamani.
Ukituona wawili tumedumu,
Ukiwaona wawili wamedumu, jua wamepitia mengi jamani.
jue basi
Wanapendana sana wawili hawa.
mishale ni mingi kuwa
Mishale ni mingi, haikuwa ni rahisi jamani.
rahisi.
Wanapendana kinomanoma.
Nishawahi mwacha, shawahi niacha,
Alishawahi kumwacha, alishawahi kumwacha.
ila
Wanapendana, yani kiujumla wanapendana kwa pamoja.
na tukirudia na penzi kama
Na wakirudiana penzi kama lote jamani. Wanapendana kinomanoma. Moja ya nyimbo ambayo walikuwa wanaisikiliza wawili hawa ni hii hapo ambayo nimekusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuizungumzia moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea wakiwa wanatazama sinema kwa pamoja, yani wawili hawa wakiwa wanaitazama sinema kwa pamoja. Lakini ni moja ya kapo ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni kati ya Paula mwana wa Kajala, wengine wakiamini kuwa ni kiki, lakini wengine wakisema kwamba wawili hawa kiukweli kabisa kutoka moyoni wamependana. Lakini komenti zimekuwa ni nyingi na sisi tukasema isiwe kesi isiwe tabu, hebu acha tuzipitie komenti hizo zimesema nini baada ya wawili hawa kuonekana sinema. Huyu hapa alikuja akasema kwamba ala, tusikilize dua zetu sisi wanawake wenye watoto wa kike. Mtoto hajamaliza hata hajafikisha hata miaka 20 ashabadilisha wanaume na kuchezewa na wanaume zaidi ya 10. Kweli ni marufuku kwangu. Ninakuomba Mwenyezi Mungu uwaepushe wanangu na hizi laana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba penzi limechunda hile. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila sijui mimi nina matatizo gani, namwachaje binti yangu awe huru kiasi hichi na mapicha picha kama yote, hajafikisha hata miaka 30. Sitaki na sitataka jamani, msimamo wangu utabaki ni ule ule. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Paula anajitahidi kulichangamsha penzi, lakini bila si hivyo penzi limechunda jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wawili hawa jamani wanaendana, lakini kiki sio kiki hii jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Paula analazimisha penzi linoge, akaweka emoji za kucheka, bila hivyo limepoa sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema Mungu msaidie binti huyu jamani. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba Paula hapo anapitiwa tu bana. Lakini huyu hapa akasema kwamba yani dem kasha fosi penzi na Marioo, unataka umwibie Marioo, kuwa makini na wasambaza UTI sugu hao. Lakini huyu hapa akasema kwamba nyie kwa Faima kumenoga huko jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanaume gani mwingine sasa, kwa hiyo ulitaka aishi bila mwanaume? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni video vixen wa nyimbo mpya, bisheni mkatae, mtaniambia huko mbeleni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa kiki hawana upendo wowote jamani. Lakini huyu akasema kwamba, akaanza kwa emoji za kulia, akasema hapo Marioo anataka Vilio kwenye mapenzi yake tu. Marioo anataka vilio kila siku, anataka kulia kila siku kwenye mapenzi yake. Hizo zilikuwa ni baadhi ya komenti ambazo zimekomentiwa baada tu ya kuposti moja ya video akisikiliza wimbo huu hapa.